Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, yakiwa pia masuala mengi ambayo yanahusu matumizi ya simu katika hali ya ubora. Bwana, siku ya leo nataka nikuelekeze kama wewe ni mtumiaji wa simu za smartphone na keyboard ya simu yako, ukiachana na numbers pamoja na maneno, kuna alama ambazo huwa tunazitumia sana na zingine huwa hatuzitumii kutokana na hazina kazi. Sasa nataka nikuelekeze majina ya hizo alama na jinsi ya matumizi yake. Katika kila aina ya keyboard ya simu, iwe application ambayo unaidownload kutoka katika Play Store au App Store au ile ambayo inakuja na simu au Google Keyboard, zote hizo zinakuwa na hizo alama. Nataka nikuelekeze sasa jinsi gani unaweza ukazitambua hizo alama na majina yake na jinsi gani zinaweza zikatumika. Tukianza na alama hii hapa, inaitwa alama ya at au at sign au unaweza kuisema ni at symbol. Inatumika kwenye kutengeneza email. Alama hii inaitwa hash au hashtag au hash number au alama ya reli. Alama hii inaitwa exclamation au exclamation point au alama ya mshangao. Alama hii inaitwa and au ampersand, yani na. Alama hii inaitwa dollar au dollar sign. Alama hii inaitwa underscore au mstari wa chini, unatumika sana katika Instagram. Alama hii inaitwa hyphen, minus sign au dash. Alama hii inaitwa addition, waweza kuita plus sign au jumlisha. Alama hii inaitwa equal au equal sign au sawasawa. Alama hii inaitwa asterisk au nyota. Alama hii inaitwa divide au kugawanya. Alama hii inaitwa times au kuzidisha. Alama hii inaitwa slash au forward slash au solidus. Alama hii inaitwa backslash au backward slash, reverse solidus. Alama hii inaitwa pipe au vertical pipe. Alama hii inaitwa quotation mark au double quotes. Alama hii inaitwa koma au funga semi. Alama hii inaitwa period au decimal au dot au funga sentence. Alama hii inaitwa question mark au alama ya kuuliza. Alama hii inaitwa semicolon. Alama hii inaitwa colon. Alama hii inaitwa open bracket au open parenthesis au left parenthesis. Alama hii inaitwa close bracket au right parenthesis. Alama hii inaitwa round bracket au parenthesis brackets. Alama hii inaitwa square open bracket au left square bracket. Alama hii inaitwa square open bracket au right square bracket. Alama hii inaitwa brackets au square brackets. Alama hii inaitwa open brace au left brace. Alama hii inaitwa close brace au right brace. Alama hii inaitwa braceless curly brackets. Alama hii inaitwa angle brackets. Alama hii inaitwa less than au ndogo sana. Alama hii inaitwa greater than au kubwa sana. Alama hizi nilizokutajia kabla ndizo ambazo huwa zinatokea mbele kabisa ya keyboard ya simu yako. Sasa ukibonyeza hapa ili kuendelea kupata alama nyingine, utaona alama zitakazokuwa zinaonekana ambazo sio sana mtu kuzitumia, lakini ningependa ufahamu pia majina yake. Alama hii inaitwa pill claw au paragraph mark au paragraph sign. Inatumika kutambua au kuonyesha paragraph. Alama hii inaitwa yen and yuan sign. Inatumika kuwakilisha au kutambua thamani ya pesa ya Japan na China. Alama hii inaitwa euro sign au alama ya kutambua thamani ya pesa ya European. Alama hii inaitwa cent sign. Inatumika kutambua thamani ya pesa ya nchi ya Marekani au senti au coin. Alama hii inaitwa pound. Alama inatumika kutambua kiasi cha thamani cha pesa ya United Kingdom au British au England. Alama hii inaitwa tilde symbol. Inatumika kutambua rafuzi kwenye uandishi wa barua ama message. Alama hii inaitwa P ambayo ni mathematical number. Alama hii inaitwa bullet point. Inatumika kutambulisha vitu au kutengeneza listi. Alama hii inaitwa degree symbol. Inatumika kuwakilisha kiwango cha degree kwenye chunguzi, mfano geographic coordinate system. Alama hii inaitwa delta. Kigiriki ina maana ya namba 4 au thamani ya 4. Alama hii inaitwa square root, ni mathematical algebra symbol.
Alama hii inaitwa check mark au yes symbol. Pia kuna alama nyingine ambazo huwa zinaonekana sana katika baadhi ya keyboard za simu. Kama simu yako pia ina alama kama hizi, kutajie na uzifahamu kuanzia sasa. Alama hii inaitwa trademark, alama hii inaitwa copyright, alama hii inaitwa in, alama hii inaitwa not in. Alama hii inamaanisha male sign, alama hii inamaanisha female sign. Na zipo alama zingine nyingi sana, naweza nikakuonyesha katika hii paragraph ambayo imekuja kwa mfumo wa picha hapo, ili ujifunze na wewe pia uwe ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu alama ambazo zinaonekana katika simu zetu au sehemu ambayo unaweza ukakuta, basi ujue kwamba hii alama ina maana gani. Yes, nadhani nimekufundisha mtazamaji kwa siku ya leo jinsi gani unaweza kufahamu alama zinazoonekana katika keyboard za simu zetu, zikiwa ni application au zile ambazo zinakuja na simu. Tukutane tena hapo baadaye. Usiache kuendelea kufuatilia Big Talent kwa kusubscribe na kuendelea kuangalia kila video ambayo inatoka hapa. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu ukipenda. Endelea kuenjoy.